Okay. Jina langu ni Wisdom. Kama kawaida tumekutana tena kwa mara nyingine kwenye issue ya kuelekezana jinsi ya kuedit video kutumia simu, alafu na video ikatoka kali kama mtu ametumia kompyuta kwa simu kwa Android. Hapa leo nakuelekeza programu ambayo inaitwa Viva Video Pro, ambayo ni programu safi. Programu zipo nyingi, ila mimi huwa natumia hii. Wengi hawataki kutumia kwa sababu kina kiwatermark. Hasa kuna jinsi ya kukitoa kile pia nitaelekeza. Kwa hiyo baada ya kuandaa hiyo clip yako, una install hii Viva Pro. Ukishaifungua hapa unagusa kuna kinyota hapa. Ukishagusa kuna kinyota unakuja edit video. Edit video itakuja baadhi ya clip hapa, clip zako nyingi nyingi. Kwa unachotakiwa kufanya unachagua clip ambayo unataka uiedit. Kwa mfano hii hapa, mimi hapa nilikuwa na mshuti jamaa wangu mmoja anaitwa Destination, goma lake kali kali hivi. Kwa hiyo baada ya kuchagua na next, itakuja kuna uwanja wa kuedit hiyo video hii hapa, ambayo hapa kuna filter, kuna trim, kuna split, kuna duplicate, kuna speed, vitu vingi. Kuna reverse ambayo kurudisha nyuma, kuna mute kutoa sauti, kuna rotate. Ukitaka vipande viwe viwili unakigusa una duplicate vinakuwa viwili. Ukitaka kufuta unabonyeza KX, piga okay basi. Kwa hiyo kwa mfano video yako hiyo clip yako shaiput, mimi na clip moja, nitakuelekeza jinsi ya kukata, kuweka color na mambo mengine. Kama unahitaji kukata hii clip unakuja split. Kwa unaangalia wapi ukate, unaweza ukaplay, labda unataka ukate hapa, unabonyeza tiki, maana kuna X na tiki. X unakataa, tiki unakubali. Kwa hiyo itakata pale pale, vitakuwa viwili. Haya, utakuja tena, kwa mfano unahitaji tena ukate, utakigusa clip ambayo unahitaji ukate, unaenda tena kwenye split. Split yeye inakata, unaangalia wapi, labda hapa unakata. Lakini pia kwenye clip kuna watu walikuwa wanacheka cheka nini, kwa mfano unataka kutoa sauti, una mute hapa, kwa hiyo clip yako inakuwa haina sauti. Lakini kama unataka kuweka video nini audio nyingine, unaweka kama kawaida. Twende jinsi ya kuweka audio. Kwa mfano nimemute sauti, nataka niweke muziki sasa. Unakuja hapa kwenye music, itakuja hapa tap toward music, unachagua muziki unaotaka. Lakini kama una miziki yako unakuja juu kabisa ambapo kuna online, kuna downloaded, kuna your music. Kwa mfano downloaded, ulizo download unakuja download. Hapa mimi sina, ndio maana itokee. Au kama kwenye simu yako una miziki yako uliyoiweka, unakuja your music. Zipo nyingi nyingi, kwa unachagua. Kwa mfano mimi natengenezaga biti, kuna biti moja hivi ngoja niwekee ambayo niliyoitengeneza hii hapa, unaigusa, umeona? Haya, kwa mfano ndo hii, una add, twende kazi. Itakaa kwa urefu wa clip yako. Ukitaka kuongeza pia unaongeza, sawa. Ni hapa. Ikishakaa vizuri ndo hii ya chini hapa kuna sauti, tumeelewana? Kunaweza ukapeleka huko huko, nitakuelekeza hapa kwa sababu gani. Hii ni balance kulia, Ni hii audio ambayo ulio import. Upande wa kushoto ni volume ya clip zako. Kwa hiyo kama hutaki clip volume unapeleka kushoto, kwa hiyo inabaki beat peke yake. Tunataka tuweke effect yoyote ile, ambayo kwa chini hapa kuna theme, music, nani clip edit, ambayo clip edit kule na effect. Kwa tunaweza tukaenda effect sasa. Tunataka tuweke nini au unataka kuandika nini? Kwa mfano tunataka tuandike kitu chochote, unagusa hii text ambayo ina alama ya T. Sehemu ya kwanza umeandika multi music, ya pili ndo text. Kuna stick, kuna fix, kuna sound. Hii sound ukitaka kuingiza sauti wewe. Twende kwenye text, tunaandika sasa. Kwa mfano mimi nataka niandike hiki kialama kimshale unachokiona hiki, kazi yake ukikitap, ukikigusa inakuruhusu kupanua maandishi, kuyazungurusha unavyotaka. Kwa mfano mimi nimeandika The Empire TV, mimi nimependekeza niweke hapo, ila pia unaweza ukabadilisha rangi, yani color, au ukabadilisha aina ya maandishi. Kwa mfano mimi nataka haya, unayagusa au unayatagusa, tunaona pale yanabadilika. Simuona yanabadilika, yani yanafuata mfumo wa maneno yaliyopo. Ubuntu nini, yapo mengi. Turudi sasa, tuendelee. Kama unavyoona hapa yanavyobadilika, safi. Kwa mfano nataka niweke hivi. Tunakuja hapa kwenye hii color hii. Hii ni rangi, unataka uweke rangi gani? Sawa. Lakini pia kwa juu kuna VAA hivi. Hivi kazi yake kukoleza wino. Tumeelewana? Kwa mfano unaona wino namna gani, unaukoleza kidogo kidogo. Sasa kwa aina ya maandishi hii unaacha tu hivi hivi. Kama umelizia kwa maandishi haya unabonyeza tiki. Then make ndo tayari. Hapa inapo play, unaona? Inapo play na huko inakuwa yanaonekana. Kwa hiyo unabonyeza tiki kwa kukubali neno lako linakuwa limekaa. The Empire TV. Unatakaje uendelee ku edit clip, unakuja edit clip. Lakini pia kuna theme hii. Kwa mfano kuna Adobe nasema labda, yani si ukasi tusemaje, kwa mfano love letter, love letter. Ukigusa, ukiplay, angalia video itakavyokuwa. Tumeelewana? Haya. Kwa mfano tuchukue iko wapi? Hizi ni themes. Kuna kina Christmas huyu hapa. Angalia video itakavyokuwa. So kama Adobe tu tuchukue huyu. Yani kama mbele balaa hiyo. Kwa mfano labda just put another theme.
Pakopa manini, yani wewe mwenyewe yani. Hey, hapa hatari. Unaona bala lake, sio mchezo. Nini hapa tena? Kwa hiyo huku kuna themes na sisi tumeelewana. Kwa mfano ile kama mtu anarekodi nini correct. Fresh rudi hapa clip edit. Kuna clip edit. Lakini pia tumetoka kuna theme, sawa, kuna hii filter. Filter pia unataka video yako iweje, ni just a color. Yani kuna Adobe nasema sasa hapa ni color. Kwa mfano hii, hem tujaribu. Ukiapply hapa, apply to all clip, na maana kama umeipenda clip zote inakuwa na hii color. Kwa mfano ina level. Hii ni camera flow ambayo kuna sunstop, kuna blood, yani zipo nyingi. Kwa mfano hapa mimi nimechukua hii sunspot. So ukaona hapa kuna kajua kale, yani yaka hapa karibia na mimi hapa. Sema kanatoka, yani unataka uwekaje? Kwa hiyo hii filter level unataka hiyo na level gani? Ionekanike kali au kawaida? Si unanielewa hapo? Umeona bara lake. Au wanaongea ongea, achana na njaa hela. Kwa mfano Hong Kong. Unaona hizo? Kwa hii level yani. Huko unajua zipo nyingi, zipo nyingi. Mimi nishazi download. Kwa hiyo sasa hapa kazi kwako. Kuna old film inakuwa hivyo ni sorry. Kama hivyo unavyoona zipo nyingi. Twende hapa tuchukue hii ambayo ya jua jua hii. Kama umependa unabonyeza tiki. Safi. Okay, play hapa. Sasa hii demo hii tukiamua tunaenda kuibadilisha tena. Tunaibadilisha, tumpige hii hapa, inasemaje? Chukua hii. Safi. Kama Adobe yo. Hii kama ndio hivyo. Kwa sasa vitu vingi. Cha msingi wewe ni kusubscribe kwenye channel, pia unagusa alama ya kengele bang, ili kuwa wa kwanza makila ninavyotupia hii tutorial unakuwa wa kwanza. Tutorial haijaisha. Kwa ukitaka ku export uitoe sasa humu. Sawa, iingie kwenye simu au ipost, unabonyeza juu, kwa sababu juu kuna X, kuna redo, kuna undo, kuna help, kuna draft, ambapo kuna save au upload. Unagusa save au upload. Wanakuambia save to gallery. Ukitaka ku upload moja kwa moja unabonyeza, kwa mfano YouTube inaenda moja kwa moja. Haya, una save to gallery. Inakuambia mfumo gani? Kuna 480p lakini kuna HD ambayo 720p. Kwa mfano nime shoot clip Kwa kamera kubwa mfumo mkubwa kabisa hapo ungetokea, ila kamera ya kawaida. Kwa nachukua HD 720. Goma linaingia hilo. Kama kawaida, jina langu mimi naitwa Wisdom WizD au Wisdom Classic. Tunaendelea kukutana, kuna wasaa mwingi wa kuelekezana mambo kama haya, lakini nikuombe pia, kama wewe una chochote usiwe binafsi, kuelekeza posti, kila mtu ajue, tusiangalie maslahi sana. Ndio hivyo, kuna watu wanapata shida sana, mtu asaidie. Sawa, mbona wenzetu wa mbele huko, yani wa mbele wanaga shida yani. Yani wao fresh fresh. Hiyo hapo. Lakini kama unataka kuiplay, hautaki kupitia kule, kuja kwenye phone yako, kifoni changu cha zamani kidogo, kuja my picture. We. Picture imeingia, labda movie hii hapa, hii ipo kwenye Viva. Umeona, tu play kwanza gudude. Unaona mashine hiyo?